True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Mami, karibu.
Asante.
Unaendeleaje?
Niko vyema. Tatizo tu ya climate. Jela kawaida climate ng'ang'ane nayo. Baridi, vilani hujazoea baridi ya hapa gerezani. Mpaka inaku affect na tumawazo ndogo ndogo. Ile kuwaza familia nyuma wacha nyumbani. Inabidi mpaka inaku affect wewe unakuwa mpaka mgonjwa, lakini ukienda kupimwa hauna ugonjwa. Mawazo kwa watoto.
Jamani.
Ndio Melody.
Msikilizaji, tuanze rasmi makala ya True Story. Nipo na dada yangu, ni mam ambaye naona umri umesonga katika gereza la watoto wa kike hapa Eldoret. Karibu, mie ni Melody Sinzore. Mami, wewe waitwa nani?
Naitwa Ann Nasimiyu.
Oh, Ann Nasimiyu.
Ndio Melody.
Umefuatana majina ambayo yanafanana. Huyu pia nilikuwa ninaongea na Janet Nasimiyu.
Yeah.
Mam, nikikuangalia mimi naona kama umri kidogo umesonga.
Niko 52.
Oh, 52.
Yeah.
Umeshawahi kushikwa muda mwingine ama ndo kabisa mara ya kwanza unashikwa?
Ni mara ya kwanza. Yeah.
Kwa miaka 52.
Yeah.
Na sasa hivi umekaa gerezani muda gani?
Nimekaa mwezi naelekea mpaka siku nikifikisha tarehe 11 namaliza mwezi.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Na bado muda gani?
Miezi 7. Ndio nitoke mwezi wa 6.
Mwaka ujao.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza Christmas na kuvuka mwaka kutakupata gerezani.
Utanipata gerezani.
Ukifikiria hilo?
Nikifikiria hilo nasikia uchungu sana kwa sababu watoto wangu nitakuwa na waende shule Januari.
Januari.
Na ni watoto wawili. Inanipea stress mingi sana.
Pole. Watoto wako wapi?
Watoto wako niliwawacha kwa landi roadblock.
Pole. Hapo ndo ulikuwa unaishi?
Hapo ndio nilikuwa naishi.
Na baba yao?
Baba yao aliaga.
Pole.
Nimelea watoto mimi mwenyewe, na mimi ni mama wa watoto 7. Mimi ni mama wa watoto 7.
Heko kwa watoto, una bidii jamani, 7.
Asante ya.
Du, na wako wapi wote?
Wengine ni wakubwa lakini hawajapata kazi, wana kibarua hata. Kwa boma niko na watano. Wawili ndio wameniondokea, wanatafuta kibarua. Yeah.
Pole sana. Maisha yamekuwaje kuwalea watoto 7?
Ni maisha ngumu Melody.
Naam.
Hata ndio inafanya napatikana kwa changani kiuza ili nione watoto wangu wasome, hata angalau wanitoe kwa maisha ya shida.
Pole.
Kwa nikiuza chang'aa.
Maisha yako yote ama ulianza?
Vile ni mume wangu alikufa, nikatoka nyumbani, nikakuja town. Wakati nilikuja town nikatafuta vibarua, mimi mwenyewe sikusoma. Ikabidi niingilie kazi ya kuuza pombe ili watoto wangu wapate elimu. Enyewe nimejaribu hao wawili wenye wako mbele hawa nimesomesha wakafika form 4. Lakini kazi kupata ndio imekuleta shida. Kijana mkubwa ako Nairobi, kamsichana kako Mombasa, lakini bado hawajafanikiwa kazi.
Kuhustle tu.
Kuhustle tu.
Pole. Mungu awafungulie.
Asante.
Mungu awakumbuke.
Yesu.
Mungu angalie machozi yako awafungulie watoto kazi.
Kabisa.
Pole sana.
Asante.
Baba ya watoto aliaga mwaka gani?
Wakati wa clashes ndio aliaga. Clashes. Clashes. Kwa anakimbia wakati aliingia kwa maji ikamlemea.
Pole. Nyumbani huko mnako ulikotoka ndio uje hapa mjini ni wapi?
Lwandeti.
Oh, Lwandeti.
Yeah.
Huko ndio ulikuwa unakaa na watoto?
Ndio.
Shamba ya familia mume alikuwa chana nini?
Hakuwa na shamba. Hakuwa na shamba, tulikuwa tunaishi tu kwa land.
Tena.
Yeah.
Ukisema landi naelewa, manake pia mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwa landi.
Yeah.
Ile ya town.
Ya town.
Mko mpaka na siku za kuosha choo.
Ndio. Ndio Melody.
Najua sana hayo maisha.
Ndio.
Ah, jamani mimi nikotokea ndo huko huko.
Ndio.
Mko mpaka na leo ni siku ya nyumba yenu kuosha choo.
Ndio.
Kwa landi.
Ndio Melody.
Jamani pole sana.
Asante.
Ukaja sasa hapa mwenyewe ukasema?
Nikasema wache nisonge town nione kama nitapata kazi.
Naam.
Na lakini nikapata mimi mwenyewe sikusoma. Nikaona ai, wacha nitafute jinsi vile nitalea hii watoto. Nikaingia kuuza pombe. Hao wawili nikakasana kweli nikawasomesha. Lakini kazi hakuna, lakini hao wengine tena nimewasomesha wanakuja kabisa. Ndio naona wawili wako 8, mmoja anafanya form 4 mwaka hii.
Eko sana.
Yeah. Nilikuwa nimekaa, maskari wakakuja, wakaniambia tunaenda. Tukaenda, si kuweza kupishana na serikali. Tukaenda. Asubuhi iliyofika, masaa imefika ya kwenda kotini, nilishtuka. Ndio wakanifunga mwaka mmoja ama faini ya 50,000.
Ulikuwa umewahi kushikwa tena katika kuuza chang'aa?
Sijawahi shikwa siku hiyo, ndio nikati nilishikwa. Kwa saa hii nimeacha watoto wangu kwa landi wanahangaika. Wanakuja wanalia, naambia nyinyi vumilieni tu, msamaria mwema mwenye atamsaidia. Lakini msikubali mtu wa kumdanganya, kwa sababu watoto wangu ni wasichana, kijana ni mmoja. Ha? Sasa nikasema mshike roho na mvumilie, msidanganywe. Mnaona niko ndani sababu yenyu nyinyi, kwa sababu msome ni mkwe wakubwa. Msidanganywe na watu wengine, atishika hii pesa tufanye hivi. Nitoke gerezani maajabu nipate ati mko na mimba, mtakuwa bado mmenipata, mnaniweka tu kwa mateso bado. Watoto wangu wakasema, mam, hatutakubali hivyo, lakini tunakuombea utoke mama, tunakupenda.
Asante.
Yeah.
Pole sana mami.
Yeah. Mimi naomba Melon, nikisema nikaa hapa mpaka mwezi wa 6 watoto wangu watasoma, kwa sababu Januari ndio watoto wanashughulikiwa kwenda shule, na mimi nitakuwa bado niko hapa ndani. Naomba Melon, kama mtu anaweza kujitokeza anisaidie, nirudi kwa watoto yangu, niwapangie jinsi wanaweza enda shule. Naweza furahi sana sana. Saidi.
Pole. Pole sana. Pole mami. Pole sana. Pole sana jamani. Jamani, kilio cha mama mmekisikia. Kilio chake ni kulilia tu kwamba angalau ajikute nje ili aweze kuwasaidia watoto kurudi shule Januari. Wasiwasi wake amewaacha watoto wasichana nyumbani. Sote tunajua ni changamoto ya aina gani ambayo wale watoto wasichana huenda wakapitia na wakaishia kufanya maamuzi mabaya. Yeyote mwenye kusikia kilio hiki tunamkaribisha jamani, zungumza nasi kwa 22106. Asante sana kwa kutegea. Haya ni makala ya True Story katika gereza la kina dada hapa Eldoret. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.